Maeneo haya ambayo ni ya wazi, ni wasihi wa Tanzania wenzangu, muendelee kuyatumia kwa vibali vya mkurugenzi, kwa maana ya tutafanyia biashara wapi ndogo ndogo, muendelee. Kwa sasa tukiuza, hawa watoto wetu, wajukuu zetu wataenda kufanya biashara wapi? Muungane na mimi kwamba maeneo ya wazi tusiweke wazo la kufanyaje, wazo la kufanyaje, kuuza. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, mna madiwani wana misimamo mikali sana, wapongezeni sana madiwani, wamesimama imara kwenye baadhi ya maeneo kutoruhusu yauzwe. Mfano lile eneo la gereji lile, wananchi wale wanaofanya shughuli pale, halmashauri ilichopata kibali kutoka serikalini sio kuuza, ni kuendelea kuwakodisha wale watu pale waendelee kufanya shughuli zao kwa utaratibu. Kwa sababu gani? Sisi tumesimama leo tukiuza hayo maeneo yote ya wazi, wanaokuja wataenda kufanya biashara wapi? Kwa sababu akishapata yule anazungushia ukuta, hata njia hamna ya kwenda kibanda cha pili. Niwapongeze sana madiwani na ndugu wananchi, hawa ndio walinzi wenu, waheshimiwa wabunge hawa, madiwani na zile mamlaka nyingine. Tukianza kuuza maeneo tena, kaeneo kenyewe ni kadogo, saa hizi kamejaa, kanategemea kupasuka. Ndio maana tunafikiria angalau tukipata hako kaeneo ka jirani, inawezekana kule kwa mzee hapa hawajajaa sana. Kwa hiyo tunaweza tukabaini maeneo mengine, tukapima viwanja, tukaendelea kupumulia kule, lakini maeneo. Kwa hiyo kule kwenye eneo lile la gereji kule, si ndio ndo nguvu kazi kule, si ndio? Serikali haiwezi kukubali kuuza kwa sababu wanaotumia pale ni vijana wenu. Acheni paendelee kutumika kama eneo la biashara. Muda wako ukiisha uliopewa ulioazimwa pale, rudi huko halmashauri mkakae, na mpangishaji ana uhuru wote, anaweza kukupa mwaka mmoja, sio lazima akakae kwenye condition zile, na akipataka kwa matumizi mengine yale anayokwenda kuboresha maeneo haya, asiwe tena na tatizo la kupata ardhi kwenye eneo hili. Tunaweza tukasema hospitali ya mkoa haitoshi mahali pale, tukaamua kwamba sasa tupeleke kwenye eneo tulilonalo la wazi. Mnakwenda kwenye eneo gani? Lazima muangalie, kwa sababu vitu vya kihuduma za jamii ambapo wanufaika ni nyinyi wote, lazima sisi tuwatunzie kama serikali. Hadithi ya double allocation, yaani kiwanja kimoja kinapewa watu wawili. Nimemwelekeza kamishna toka tulipokuwa na nirudie tena kulisema, kama litamhusisha afisa wa kwetu kwenye jambo hilo la kugawa kiwanja kimoja mara mbili, sasa hivi hatuna swali ya mtume, tunachukua hatua kali kwa ajili ya kuhakikisha tu, kwa sababu tusiwe chanzo cha mgogoro wa eneo ambalo hatuna mbadala wa ardhi nyingine. Sasa kama ni ndugu wenyewe mmetofautiana, kamishna, vyombo vyetu vya ardhi viwe makini sana kwenye kufanya transaction ya kubadilisha hati, kuanzisha hati mpya, tuwe na vile vielelezo vya msingi ili wananchi hawa tuwatengenezee amani. Rais wao anataka wawe watulivu, wawe na furaha wakati wowote. Hayo ndio mapito yetu tunayoyataka tupite.